Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, umesisitiza sana umuhimu wa kufanya kazi kama timu moja. Umesisitiza sana tujiratibu, tusifanye tu kila mtu kwenye kona yake, mimi na wizara yangu, kila mmoja aone kwamba ni kiungo muhimu cha kumsaidia mwenzake katika sekta nyingine, ili hatimaye tuwatendee Watanzania haki. Umesisitiza Mheshimiwa Rais kutunza siri za serikali, na hili ni jambo la msingi sana, na hasa katika kipindi hiki cha utandawazi. Sio tunaamka asubuhi tumefundana humu ndani, mambo ya siri ya kwenda yako nje kesho asubuhi, haileti tija. Umesisitiza sana nidhamu. Ni lazima kuwa na nidhamu, na mimi huwa nafikiri kwamba ukiwa na nidhamu kwa kweli ndiyo msingi wa mafanikio, yawe ni ya binafsi lakini yawe ni ya kitaifa. Kama huna nidhamu katika maisha yako huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo lazima tufanye mambo yetu kwa nidhamu ya hali ya juu. Mheshimiwa Rais, katika kikao chako umesisitiza sana tuongeze jitihada katika kufuatilia utekelezaji, tena kwa kutumia takwimu sahihi. Sio leo tunasema hiki, kesho kitu kingine, tunawachanganya wananchi. Kwa hiyo tuwape taarifa sahihi za utekelezaji wa yale tuliyoyaahidi na yale yaliyoko kwenye mipango ya maendeleo ya taifa letu kwa ujumla, lakini pia yale ya kisekta. Mheshimiwa Rais, umesisitiza sana kwamba serikali yako ni moja, na kwa hiyo hutarajii kuona kuanzia sasa migongano ikome. Hatutarajii kwamba tutaendelea tena kuona migongano ya hapa na pale na kupigana vita. Kwa hiyo pale ambapo ni maslahi aidha ya binafsi, hayo yafe kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais, umesisitiza sana kwamba rushwa na upendeleo katika serikali yako hapana. Na Mheshimiwa Rais, nichelee kuongeza hapa, haipendezi kwa viongozi wa ngazi ya mawaziri na naibu mawaziri hata tu kutuhumiwa kwa rushwa kama za ngono, acha pesa pembeni. Kwa ni mambo ya msingi haya, tusikilize maelekezo ya kiongozi wetu, mkuu wa nchi yetu na amiri jeshi mkuu. Na mnafahamu kama ni mwiko kabisa ambao umesisitizwa katika Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, umesisitiza pia kwamba viongozi kuzingatia kanuni, taratibu na sheria za nchi. Hizi lazima zizingatiwe, na pale inapobidi kwa upande wa sera, kwa upande wa sheria, kila waziri ahakikishe kwamba naziangalia kama zinaendana na mahitaji ya Tanzania ya sasa na kuchukua hatua kuzirekebisha. Mheshimiwa Rais, umesisitiza pia umuhimu wa kufanya kazi na kujipima. Sio tu kufanya kazi tunaendaenda tu, lakini malengo yetu yalikuwa nini? Tumefika wapi? Kitu gani tunaweza tukasahihisha? Kwa hiyo twende tuangalie hata ule utaratibu mzima. Umesisitiza kwamba OPRAS isiwe tu ni utaratibu wa kujaza zile fomu halafu basi hatujui hata zimeishia wapi. Kwa jambo la msingi ni kwamba tujipime katika utendaji wake wetu, lakini kwa lengo lile lile kwamba je, tunatimiza wajibu wetu kwa mama Tanzania na serikali yake. Mheshimiwa Rais, umesisitiza sana kwamba nafasi hizi ni muhimu mno kwa maendeleo na uhai wa taifa letu. Kwa hiyo wajibu wa viongozi wa kuijenga Tanzania kwa kweli ni mkubwa sana, Na Tanzania haina mwingine, ni ya kwetu. Wajibu wa kuijenga Tanzania ni sisi wenyewe. Lakini kama ni kuibomoa, tutaibomoa sisi, na viongozi tunabeba dhamana kubwa ya kuharibu nchi au kuijenga. Kwa hiyo tujitahidi sana kila mmoja wetu kuitumikia nchi yetu na serikali yake kwa moyo thabiti. Mheshimiwa Rais, nimekwisha kusema hapa, tumekumbushana hapa umuhimu wa kutunza maadili na viapo vyetu, lakini pia kuheshimu mamlaka ya nchi. Walimu wetu humu ndani wametukumbusha vizuri. Mimi naamini hata kule kwenye maji ni kweli kambale wote wana sharubu, lakini kuna mkubwa kuna mdogo. Kwa hiyo lazima kuheshimu mamlaka, lakini pia kuzingatia viapo vyetu ambavyo tunafanya mbele ya kiongozi wetu mkuu wa nchi, mbele ya wananchi wa Tanzania ambao tunaahidi kuwatumikia, lakini pia mbele ya Mwenyezi Mungu kwa dini zetu mbalimbali. Mheshimiwa Rais, pamoja na haya ya ujumla, nilipenda labda nitilie mkazo pia baadhi tu ya mambo ambayo yamezungumzwa, lakini pengine na mimi nitakuwa nayawekea kamsisitizo fulani.